Unajua siku zote unakuwa unakwenda na flow bana. Jinsi unavyoenjoy wewe muziki na watu wanaenjoy basi hivyo yani. Kiukweli utofauti upo kwa sababu vibes zinatofautiana. Ina depend na mood yenyewe imeendaje. Lakini kiukweli always mimi na enjoy muziki na mashabiki wamenifanya mpaka nani najisahau muda mwingine kwa furaha nilizokuwa nazo.
Okay, nini ambacho unadhani kinafanya mpaka demand ya mashabiki inakuwa ni kubwa sana kuomba urudie ngoma na usitoke kwenye stage?
Unajua kwa sababu unawapa kile kitu kizuri. Unajua sometimes kuna vitu viwili. Kuna muda mwingine unaweza ukawa fresh watu mpaka wakawa wanashangaa. Unaelewa? Una enjoy sauti, una enjoy muziki mzuri na nini. Kwa hivyo hiyo ina matter vile vile. Ndio maana unakuta wanatamani bado uendelee kuwepo katika stage kwa sababu wana miss vitu kama hivyo. Kuna vitu kwa sababu ukiwa unafanya vitu tofauti siku zote ndio unafanya mpaka mashabiki wanakumiss, hawataki utoke kwenye stage.
Moment gani ambayo ulienjoy zaidi ulipokuwa stage?
I don't remember. Sikumbuki.
Okay, nini ambacho ulipenda zaidi kwenye stage? Light, sound.
Nimependa kila kitu. Nimependa kila kitu kikweli. Tigo Fiesta safari hii ina maendeleo makubwa sana kwenye stage lights na nini, mpaka jinsi gani wana setting zao za nini, hata sound imetulia. Kwa hiyo inafanya mpaka sisi tuna enjoy.
Mkoa gani mwingine ambao unapenda unatamani kwenda kuperform mbali na Mwanza?
Ningependa kuperform mikoa yote kikweli. Mikoa yote. Natamani kwenda kuona watu kwa sababu mimi ni mwanamuziki wa watu bana. Mimi ni mtu wa watu. Siwezi kusema nibague mkoa huu wala mkoa huu, hapana. Kiukweli natamani niende mikoa yote.